Wakati Simba Sports Club wamesafiri kuelekea kule Guinea kwenda kumenyana na Horoya katika mchezo wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, mchezo ambao utachezwa tarehe 11 mwezi huu wa pili 2023. Mtani wake Yanga Sports Club wamesafiri kuelekea Tunisia kwa ajili ya mtanange wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Monastir, mchezo ambao utachezwa tarehe 12 mwezi huu wa pili 2023. Hizo ni timu mbili ambazo zinatuwakilisha katika michuano ya CAF. Mimi naitwa Jenny Kishaya na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Mimi natembea maeneo mbalimbali kwenda kuzungumza na wadau, mashabiki, lakini pia wanachama na wapenzi wa soka waweze kutuambia kwa namna ambavyo wanazitazama hizo timu ambazo zinatuwakilisha katika michuano ya CAF. Simba ligi ya mabingwa Afrika, Yanga kombe la shirikisho Afrika, na tayari wamekwenda kuzichanga karata zao huko. Nimekutana na shabiki lakini pia wanachama wa Yanga Sports Club. Daudi Yanga aweze kutuambia yeye mtazamo wake ukoje, ikiwa yeye ni shabiki na mwanachama wa Yanga Sports Club, lakini ni mwanamichezo pia, anamwangalia mtani Simba Sports Club akiwa amekwenda kuchanga karata zake kule katika ligi ya mabingwa. Daudi Yanga, kwema?
Kwema kabisa, mambo yanaenda vizuri.
Mambo yanakwenda? Mbona umeanza kupoa hivi?
Nimeanza kupoa kwa sababu unajua jua kali na mwezi wenyewe tumetoka kulipa ada mwezi wa kwanza, kwa hiyo lazima tupoe kidogo. Alafu isitoshe mwezi huu ndo mwezi ambao imezaliwa timu kubwa duniani. Mwezi wa pili ilizaliwa Yanga tarehe 11. Alafu na ndo mwezi huu alizaliwa mtu mmoja anaitwa Daudi Yanga tarehe 28, wote mwezi wa pili. Kwa hiyo ni mwezi ambao kidogo kidogo nimekaa kwa kupoa kidogo, ndio maana uko nayo.
Na tarehe 11 Yanga mwezi wa pili.
Tarehe 11 Yanga ndo ilizaliwa mwezi wa pili mwaka 1935. Ina maana maanisha mwezi wa pili. Alafu na Daudi Yanga tarehe 28 mwezi wa pili huo ambako naye alizaliwa. Kwa hiyo tuseme ndio maana nikasema huu ni mwezi wa pili, ndio maana nimekuwa mpole kuhusiana na mwezi huu.
Na hiyo tarehe 11 mwezi huu wa pili 2023 mtani wako Simba Sports Club anakwenda kumenyana na Horoya kule Guinea. Tunafahamu amesafiri kule. Tuanzie hapa kwa maana hiyo kwamba mtani mambo yake atakuwa yako vizuri kwa sababu mtani wake anazaliwa naye atakuwa dimbani.
Kwanza sisi tutakuwa na sherekea happy birthday yetu kama Yanga. Nadhani wote wanafahamu tarehe 11 mwezi wa pili Yanga ilianzishwa. Kwa hiyo kwa kuwa Yanga ilianzishwa tarehe 11 mwezi wa pili ambako sisi tunaenda kusherehekea happy birthday yetu, pia tutakuwa na furaha ya upande wa pili kule kwa sababu anaenda kule kunyukwa. Kwa sababu sisi hatuwezi kuiombea mema timu ya Simba, hiyo ni ukweli, hatuwezi, siwezi kuwa mwongo na siwezi kusemea pembeni. Sisi tutasherehekea kwa, tutakuwa na sherehe mbili. Huku tutasherehekea Simba kasha poteza mchezo wake, pia tutasherehekea sisi kuadhimisha siku ya kuanzishwa kwenye kuanzishwa kwa, kuzaliwa kwa timu kubwa duniani ambayo ni Yanga Sports Club.
Timu kubwa duniani hiyo.
Ndio.
Kwa nini duniani?
Nimesema duniani kwa sababu tukiangalia katika rekodi zetu tulizoweka Yanga katika dunia, tuseme tuna rekodi ya kipekee kwa sababu ukija kuangalia kwenye zile unbeaten tulifikisha 49 ambako tulikuwa na rekodi nzuri sana hasa katika ukanda huu wa bara la Afrika. Na tukirudi kwenye mwendelezo katika historia ya timu yenyewe, ni timu ambayo ilishiriki kupatikana kwa uhuru wa Tanzania, wa Tanganyika, na pia ikashiriki kupatikana uhuru, kupata uhuru wa wana Kenya kule na Uganda ambao ni majirani zetu. Tumeweka rekodi kubwa Yanga. Kwa hiyo tunasema timu pekee kubwa duniani kwa sababu imefanya vitu vingi vikubwa hapa duniani.
Wewe unasema kwamba utafurahi, unaamini kwamba tarehe 11 mwezi huu kwamba mtani Simba anakwenda kupoteza mchezo dhidi ya Horoya kule Guinea, na wakati unatakiwa kwamba ufurahie mtani aende akapite afanye vizuri.
Siwezi kufurahia kwa sababu kwanza hatumii jezi ambayo ni rangi ya bendera ya Tanzania, kwa sababu bendera ya Tanzania ina rangi ya kijani, bluu, njano na nyeusi, lakini mtani wetu yeye hizo rangi anazipinga kwa nguvu zote. Yeye anatumia rangi nyekundu na nyeupe ambazo hizo rangi zinatumika nchi ya Lebanon, Darfur, Iraq, Ukraine kule, lakini sio Tanzania. Kwa hiyo tuseme mimi wale nawapinga kwa sababu hiyo hapo. Wakitaka mimi niwaunge mkono hiyo mechi ya tarehe 11, wakubali wavae jezi ya njano au kijani mmoja wapo. Wakivaa njano au kijani, mimi nitawashangilia tena kwa nguvu zote na nitawaombea kwa Mwenyezi Mungu Simba aweze kupata matokeo mazuri katika michezo yote ambayo anashiriki, na ikiwezekana hata anapokutana mtani wake, kila mchezo tutoke sare tu. Kila mchezo tutoke sare, asipatikane mshindi.
Jamani, mpaka avae hiyo jezi rangi ya kijani au njano.
Kijani au njano, achague moja, anataka kijani au njano, au akitaka vipi tumwazime ile nyeusi ile Tuna jezi moja hatari sana dadangu.
Hiyo nyeusi sawa, tutakuja hapa kwenye jezi, lakini ana visit Tanzania. Anatangaza utalii wetu wa Tanzania.
Utalii ile kuandika ile Visit Tanzania, hiyo haijalishi kwamba anawakilisha nchi. Lakini kuwakilisha nchi sisi tunataka kwamba aiwakilishe kwanza kwenye mavazi yake. Unajua wanasema ibada njema inaanzia nyumbani kwako. Sasa kama wewe baba na mama hamsali afu unalazimisha watoto waende kanisani, wataenda kuzurura tu. Wataenda kushangaa shangaa tu kule basi, au na tuseme yani ibada njema inaanzia nyumbani kwako. Sasa Simba kama anasema kweli yuko serious kuitangaza Tanzania, kwanza aanze kuvaa mavazi halisi ya Kitanzania yenye rangi ya njano na kijani, kama suruali kama hizi, vitu vya njano njano, avae kijani, vitu kama hivi ndo Mtanzania, ndo Tanzania wenyewe. Kama unavyoona timu zingine ambazo zinakuwa zinavaa jezi za blue, njano, kijani, wale wanawakilisha kweli Tanzania. Lakini uwezo ukasema wewe unawakilisha nchi ya Tanzania, halafu haya maandishi yenyewe yale kaandika kwa rangi nyeupe. Rangi nyeupe ipo kwenye bendera ya nchi gani? Kwa sasa nimetazama ile jezi yao kwenye yale maandishi ya Visit Tanzania wameandika kwa rangi nyeupe. Unaposema Tanzania, kwanza yale maandishi ilikuwa yaweke kwa rangi ya kijani au njano au nyeusi. Kidogo ingeleta kwenye uhalisia kwa sababu iko kwenye bendera ya taifa Tanzania au blue, lakini wameweka rangi nyeupe. Nchi gani hiyo kama sio Darfur au Lebanon?
Lakini jezi yao umeiona ni nzuri eh?
Ile jezi bwana, mimi kwa unajua siku zote mimi nasema siwezi kuwa mnafiki na siwezi kusemea pembeni. Ile jezi ya Simba haifai, hata kwa kudekia tu haiwezi kufuta hata maji. Nilitazama nikaangalia, yani hata kwa kutumia dekio haiwezi kufaa. Kwa sababu ni muombe tu, niombe uongozi wa Yanga, nimuombe Mheshimiwa Sheria Ngowi, naamini hii video itamfikia, awasaidie ndugu zetu wale watani zetu, japo msimu unaokuja huu awatengenezee jezi kidogo ili na wenzetu waweze kufanana na sisi. Mimi ninavyofahamu, unajua watu wengi hawajajua kwa nini jezi ya Simba hadi sasa hivi wamezindua, alafu wamesema itaanza kuuzwa mwezi tarehe 15. Wamesema hivyo kwa sababu kwanza wamekosa pesa.
Nani alikwambia hivyo Daudi bana?
Simba wamekosa pesa ya kutengenezea jezi, wamekosa pesa, na katika kukosa pesa hadi wameamua wameamua hadi ile basi kuuza. Wewe basi, unajua mimi ndereva mabasi ya kwenda mikoani. Na thamani ya mabasi,
Kwamba basi la lile la Simba uliliona wapi wewe?
basi la Simba linakwenda ruti ya Ruangwa da. Na mimi nitachangia hata shilingi 10,000, niko tayari kuwachangia ili Simba waweze kusafirisha hizo jezi zao waweze kuzileta hapa nchini. Mashabiki wao wanapata shida. Hawana jezi sasa hivi. Kama atatokea shabiki wa Simba ambaye anatazama video hii muda huu, ana jezi ya Simba hii mpya hii ambayo
Si bado tarehe 15 ndo tumeambiwa zinaanza kuuzwa?
hata afisa habari wao hiyo jezi hajapata, hana. Hata huyo afisa habari wao hana. Ili hicho nakwambia kwa sababu
Ana jezi. Mbona nimeona koti lile la Visit Tanzania?
ana koti, hana jezi. Unajua kuna jezi na kuna koti. Lile koti ile masweta yale hana jezi.
Ah, jezi anayo bwana, mimi jana nimemuona nayo.
Mwambieni vipi au yeye mwambie aposti hiyo akiwa amevaa ile jezi ile, aiposti afu atagi Mpenja TV.
Nimeiona bwana nyeupe alivaa jana.
Hana jezi ile, amevaa koti.
Jana nimeiona.
Amevaa koti.
Alikuwa kwanza mwanzo alikuwa hajavaa koti. Niliona kwanza jezi ile Visit ilikuwa ni nyeupe Visit Tanzania ile.
Kaiangalia tena.
Alafu baadaye akavaa na koti alafu kapendeza sana.
Kapendeza vipi wakati nguo yenyewe ukiangalia jinsi ilivyokaa? Imekaa ile nguo kwa kweli kiwango chake ni cha chini.
Imekaaje?
Sasa ukiwa na nguo ambayo ina kiwango cha chini, kwa kweli hata ukiivaa huwezi kupendeza. Ahmed Ally akitaka kupendeza avae jezi ya Yanga.
Kwamba akivaa jezi ya Yanga atapendeza sana.
Atapendeza sana. Yani sio yeye tu. Yani karibia uongozi mzima ule wa Simba ule au Mtanzania yeyote yule akivaa jezi ya Yanga ile, kwanza anapendeza zaidi.
Unamchagulia rangi gani?
Mimi naweza kumchagulia kwa Ahmed Ally avae jezi ya njano.
Kwa nini njano?
Namchagulia njano kwa sababu ukimwangalia yule ni kijana ambaye nakumbuka kipindi kile alikuwa anafanya kazi kwenye TV moja kule Mwanza kule. Alikuwa akivaa anapendeza sana zile nguo. Alafu baadaye akawa kuna TV moja pia akawa anafanya kazi pale na kufanya Baraka Mpenja pale. Alikuwa akisoma ile mshike mshike viwanjani. Kwa kweli nilikuwa nafurahi kwa sababu ni kipindi ambacho alikuwa anakimudu vizuri sana.
Ulikuwa unafurahi sana.
Hana baya kwenye kitengo hicho. Kosa alilolifanya yeye tu kukubali kwenda kufanya kazi kwenye timu mbovu duniani. Pale tu ndo alipokosea, lakini
Mbovu gani wakati natuwakilisha katika ligi ya mabingwa Afrika?
imeenda kututia aibu hiyo kwenye kutuwakilisha na kusemea, imeenda kututia aibu, iliwasha moto kule wa South Africa mpaka tukapigwa faini. Na sasa hivi nadhani mnafahamu duniani katika ligi bora, ligi bora Afrika tuseme Tanzania tunashika nafasi ya 5. Sasa endapo Simba singewasha moto kule South Africa kuwanga hadharani mchana kuroga, Tungekuwa nafasi ya pili au ya kwanza, au tungeshikata nafasi ya tatu. Sasa lile kosa tu la kuwasha moto uwanjani ambalo walipigwa faini, kila mtu anajua, hata wenyewe wanajua. Tumeshuka hadi tumeshika nafasi ya tano. Sasa ni waombe mwaka huu wasije chonde chonde, kwa sababu sasa hivi wamesafiri. Wapo kule tarehe 11 wanacheza. Ni waombe sana, mimi kama Mtanzania, kama Daudi Yanga, ni waombe sana wasirudie lile kosa walilofanya mwaka jana la kuwasha moto hadharani. Hiyo aibu inapatikana sio kwa Simba pekee, kwa Watanzania wote na watu wote ambao wanaishi hapa Tanzania, na televisheni zote za Tanzania zitaaibika kwamba, kwa sababu nimeona Mpenja TV zimekuwa mara nyingi zikiposti matukio ya michezo mbalimbali, timu zote, timu ya Simba, timu ya Yanga. Sasa mpaka Mpenja TV itadhalilika endapo Simba atarudia lile kosa la kuwasha moto hadharani kama walivyofanya mwaka jana. Kwa hili ni waombe liwafikie huo ujumbe.
Umemsikia Daudi Yanga bwana, yote ni utani wa jadi. Anazungumzia pia kuhusiana na mtani Simba ambapo wanakwenda kukutana na Horoya kule nchini Guinea, mchezo ambao utachezwa tarehe 11 mwezi huu wa pili 2023. Anaanza kuchanga karata zake katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Sasa tunahamia kwa upande wa Yanga ambao Daudi Yanga ni chama lake. Yanga kuchanga karata zake katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Monastir, mchezo ambao utachezwa tarehe 12 mwezi huu wa pili 2023. Nikukumbushe, Josen Traders wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama, ni miongoni mwa wadhamini wetu ambao wanatupiga tafu sisi Mpenja TV. Popote pale tunakuwa na nguvu ya kuweza kufanya chochote. Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata, maeneo ya St. Mary's. Daudi Yanga, turudi sasa kwenye chama lako Yanga, wako Tunisia kule, tunaona makoti yametawala kweli kweli, yani baridi, wanakwenda kupambana na Monastir. Najua hapo tarehe 12 mnatoboa
Kwanza nadhani uliona wachezaji wetu walivyopendeza. Unajua kwa nini wamependeza wachezaji wa Yanga?
na yale makoti
Makoti, afu ukiangalia jinsi walivyonyoa, yani wamependeza. Unajua walipendeza kwa wapi? Kuna hiyo saluni kwa Tabata hapo. Inaitwa Mpenja Barber Shop. Hapo waliingia.
pita kunyoa pale
Walipita pale wakanyoa, wakawa wako safi. Wakatoka hapo, wakaingia hapo JSM hapo, wakachukua kabisa makoti ya baridi, jezi takatifu duniani, jezi ya Yanga, chapa brand kubwa ya JSM, upande wa kulia nembo ya Yanga, timu kubwa duniani, wakavaa wakapiga na kofia zao. Kwa kweli wamependeza, wamesafiri na timu imeshatua, na sio wachezaji tu, mpaka benchi la ufundi pamoja na viongozi wote ambao secretariat kwa ujumla wamekwenda kule, wamependeza. Kina Ali Kamwe wenyewe umeona kwamba kijana handsome boy kapendeza, mwenyewe unamuona kapendeza nini, kaingia pale kanyoa nywele zake safi, kapiga suti zake.
Kamwe mwenye Samboi yule.
Tuseme ni jambo la kuwapongeza viongozi wa Yanga kwa jambo kubwa ambalo wamelifanya, na naamini mimi kama shabiki wa Yanga, kama Daudi Yanga, mimi naiombea ushindi hiyo mechi ya kesho kutwa hapo. Naamini kwamba tutashinda, kwa sababu tukimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele na kila jambo lazima tumtangulize Mwenyezi Mungu. Mimi naamini tukishikamana kwa pamoja tutafanikiwa huu mchezo, tutapata kusonga, yani kupata pointi 3 katika hatua hii ambayo tunakwenda kucheza huo Jumaa ngapi.
Daudi, kuna mjadala ambao umezuka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii huko. Watu wanapoona pengine kikosi kimesafiri, labda kiliwahi kucheza na mchezaji fulani akafanya vizuri, basi akikosekana watu imani yao ni kwamba sasa sijui itakuwaje, fulani amekosekana, tumeona timu imesafiri lakini Morrison hayupo. Wewe mtazamo wako ukoje kwenye hili?
Mimi ninavyofahamu, kwanza kikosi chetu cha timu yetu ya Yanga ina kikosi kipana, kina wachezaji wengi, kila nafasi moja na wachezaji zaidi ya watatu, baadhi ya nafasi na wachezaji wawili, baadhi ya nafasi na wachezaji hadi wanne. Mimi naamini mwalimu uwezo alionao, mimi naamini hilo pengo litazibwa, kwa sababu tuna watu ambao pia wana uwezo wa kucover ile nafasi ya Bernard Morrison na akafanya vizuri. Kwa hiyo tuseme mimi upande wangu naona hakuna shida yoyote kuhusiana na upande wa eneo la Bernard Morrison Super Ben.
Lakini Fei pia aliupiga mwingi Tunisia, alikuwepo.
Fei atabaki kuwa Feisal. Kama unavyofahamu mimi sipendaki kusema uongo na kusemea pembeni. Feisal atabaki kuwa Feisal, lakini kwa sasa hivi habari ya Feisal naomba tuiache kwanza, kwa sababu yeye atapoamua kurudi kwenye timu ataungana wenzake, ataendelea kucheza, lakini kuelekea mchezo huu wa hiyo kesho kutwa, mimi naamini pengo lake halitakuwepo, kwa sababu tuna mtu anaitwa Aziz Ki. Ukizubana kutia tobo. Ukitaka kujua kwamba Aziz Ki ni mbaya, kamuulize Shabalala wa Simba pale alishapigwa tobo. Kamuulize mchezaji mwingine wa Mbeya City yule alishapigwa tobo. Kuna mchezaji wa Namungo naye kapigwa tobo. Wengi tu Wanapigwa pigwa matobo. Unajua tukimzungumzia Aziz Ki wengi tena watu wa Simba hata tazama hii video nikimzungumzia sana Aziz Ki kwa sababu atamuogopa mafunguo.
Kwa nini?
Yule baba yule hatari yule. Yaani yule akiuseti kwanza guu lake moja hapa kama hapa. Na nilo guu hilo sasa kilipiga shoot hilo, hilo hatari. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kule Tunisia Waarabu wanamjua kwa sababu hata siku ile jana walipofika tu kule nasikia kila mtu akabaki anauliza uliza. Kulikuwa na gumzo mbili, kulikuwa na vitu vile ambavyo vinajadiliwa sana jana kwenye mitandao ya kijamii.
Kwamba Aziz Ki
Hasa televisheni za kule Tunisia zilikuwa zikirusha sana. Mimi nilikuwa natazama kupitia mitandao ya kijamii, nilikuwa nafuatilia.
zilikuwa zinasemaje?
Kwanza, tukio la kwanza la madaktari wa Yanga kumuokoa mgonjwa kwenye ndege. Naona kuna mgonjwa alikuwa anaumwa, rubani akanyanyuka akatangaza, bwana, kama kuna daktari atusaidie. Kuna mgonjwa amezidiwa, kwa sababu ilikuwa ile ndege tu nchi fulani ili wampeleke yule mgonjwa hospitali. Wakanyanyuka madaktari wa Yanga. Baada ya kunyanyuka akamtibia yule mgonjwa na akapona. Ikabidi ndege isitue tena sehemu kwa ajili ya kumhudumia yule mgonjwa, ikabidi inyoshe moja kwa moja mpaka Tunisia na wakafanikiwa hilo. Kwa hiyo tumeingia pia kwenye rekodi Yanga. Hilo naomba muandike waandishi. Pili, TV zote kule Tunisia zinazungumzia swala la Aziz Ki kwa sababu Aziz Ki aliishangaza dunia siku ile Yanga tulipomfunga Tunisia. Wale Waarabu wenyewe wa Tunisia, unajua Waarabu wenyewe original tumewatoa, yani kuwatoa kwao, yani sio kwamba kuwatoa tu, kuwatoa kwao, maji ya kwao, chakula cha kwao, usafiri wa kwao, uwanja wa kwao, hewa ya kwao pale pale, bado sisi tukawafunga, afu goli pekee la Aziz Ki. Kwa hiyo jana ile ilikuwa kila mtu anataka mtazame Aziz Ki, kila mtu anataka mtazame Aziz Ki. Mtu mmoja hatari sana, hatari sana, mamangu, mama cheupe, mama nani, Malkia Mzungu. Ukimtazama yule Aziz Ki ni hatari sana. Tunamwandalia kama mimi naamini kwamba huu mchezo atang'ara vizuri tena kwa kushirikiana na wachezaji wenzake wengine, akina Fiston Mayele, akina Aucho, akina Bangala, yani timu nzima ile kwa ujumla, akina Juma Shabani, akina Faridi Musa Maliki, akina Mdathili. Naona kwa umoja wao mimi naamini kwamba Yanga tunakwenda kupata furaha, na niwaombe tu watazamaji wa Mpenja TV wote, haijalishi wewe unaipenda Yanga uipendi, hiyo ni kama amri. Naona bwana, ni lazima wote tuiombee Yanga ishinde wiki hii hapa.
Kwamba afanyeje?
Hiyo mtake ndo hivyo hivyo, mkubali ndo hivyo hivyo. Hakikisha unaiombea Yanga inapata ushindi. Nenda kanisani, nenda msikitini, nenda kafanya unakotaka wewe, lakini hakikisha unaiombea Yanga inapata ushindi wiki hii ambako tunapocheza kule Tunisia. Kama tulivyowafunga Tunisia siku ile, turudie tena kwa mara nyingine, tuwafunge wale, tuchukue point 3 muhimu, turudi tunapeperusha bendera Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Kwa hivyo ambavyo atakavyofanya kwa Yanga, lakini pia mbona mtani naye umuombee pia waangalie, kwa sababu pia ameenda kuwakilisha Tanzania.
Yule mimi nasema awakilishi Tanzania kwa sababu akitaka awakilishe nchi avae jezi yenye rangi ya kijani na njano. Hilo halina ubishi. Wakivaa kijani au njano tutasema kweli wanawakilisha nchi. Wanawakilisha nchi rangi nyekundu. Zamani mimi kabla sijaoa nilikuwa na tabia moja. Nilikuwa nikimhitaji msichana, nikiona tu amevaa nguo nyekundu simfuati.
Kwa nini?
Yaani nilikuwa na gaili hata kama amevaa kwa ndani ameificha, lakini nilikuwa nikiiona tuna gaili moja kwa moja mazima.
Kwa nini yani?
Yaani huwa nachukia tu rangi nyekundu. Nachukia rangi nyekundu kwa sababu rangi nyekundu nikiashiria kwamba jambo la kwanza ni hatari. Ukiona rangi nyekundu ujue kuna hatari. Kwa sisi madereva kuna kitu kinaitwa triangle, ile pembe tatu iliyoko kwenye jezi ya Simba hii mpya hii. Kuna jezi moja imewekwa pembe tatu ile. Ile pembe tatu ukiiona barabarani inamaanisha kuna gari mbovu mbele yako. Sasa triangle nitakutolea ipo hapa kwenye jezi ya Simba hii sio ambayo haifai kudekia ile, hii mpya hii ina
Ipo hiyo. Yani ipo kwenye nani jezi ya Simba ipi hiyo? Pia kuelekea vipi jezi kali ile? Uzi mkali.
haifuti maji. Yaani hata ukinani chini hivi maji haifuti, kwa hiyo haifai. Ina pembe tatu.
Quality yake ni kubwa sana.
Hapana, kwa yake ya kawaida nimeiona. Ina pembe tatu ile. Sasa kwenye ile pembe tatu inamaanisha ukiweka barabarani gari mbovu mbele yako. Sasa imewekwa kwenye jezi ya Simba ina maana Simba mbovu mbele yetu ile pale. Nadhani hilo inajulikana. Sasa unaweza kuta mtu analalamika bwana, sana sana dada zetu hao. Oh, mimi siolewi. Ukiuliza wewe unashangilia timu gani? Anashangilia Simba. Sasa atapateje mume? Wanaume wote waoaji wako Yanga ambao ndo tunaoa kwa kufunga ndoa.
Acha bana, wanaume wote waoaje?
Wanaume wote ambao wanaooa kwa kufunga ndoa tuko Yanga huko. Sasa wewe kama unapenda Simba utaolewa na nani? Simba sio waoaji. Yanga huku ndo tumekaa wanaume ambao tunaweza kuoa kwa kufunga ndoa. Sasa niwaambie dada zetu wale ambao mara nyingi wapo Instagram na waona sana. Wengine wanalalamika, "Oh, mimi sipati mume. Oh, sio sifanyi."
Kashangilia Yanga, sisi wanaume wa Yanga tupo, sisi ndo waoaji.
Tuzungumzie pia kuhusiana na Mwananchi Super Sunday tarehe 19 mwezi huu wa pili katika dimba la Benjamin Mkapa, mtakwenda kumenyana na TP Mazembe. Yaani mkitoka kule Tunisia sasa kishajulikana huko kama mnarudi mko vizuri ama ni vipi, mnakuja kukutana na sasa na TP Mazembe. Kwa namna ambavyo unaona wenyewe wananchi mmeipa jina Mwananchi Super Sunday. Itakuwa Jumapili hiyo.
Ndio maana hiyo mechi kwanza, wewe kama unasafiri dereva kama mimi, ukiikosa hiyo mechi ni dhambi. Halafu ni dhambi kubwa sana, kwa sababu tunataka ule uwanja ule ujae mara mbili.
Kwa nini?
Yani unajua ile siku zote sisi tunajaza ule uwanja, tunataka tujaze ndani na pale nje. Na niombe kwamba uongozi wa Yanga watufungie TV pale nje pale. Watu watakaochelewa kuingia ndani wakae pale nje, zifungwe skrini kubwa pale, watu watazame. Huo mchezo tunataka tukaionyeshe ukanda huu kwamba Yanga ni kubwa kiasi gani. Tunataka tukamchabange magoli mengi ile TP Mazembe Englebert, Wakongomani wale.
TP Mazembe.
Sisi kama ndugu zetu sasa hivi, kwa sababu Tanzania na Kongo tuseme tuna urafiki fulani. Nataka tukawafunge. Mimi nikuombe mwananchi, kama hujakata tiketi, nikuombe Mtanzania, kama hujakata tiketi, nikuombe raia ambaye uko nje ya Tanzania, ambaye sio Mtanzania. Na mimi ni Mpenja TV hadi Ulaya kule anaifuatilia. Nimeona hata Cristiano Ronaldo huwa amefuatilia, nimeona hadi ameifollow pale kwenye page ya Instagram. Nikuombe pia, ndo nakuhabarisha sasa, nikuombe pia wote ambao mnatazama Mpenja TV, hakikisha unapopata taarifa hii nenda kakate tiketi yako mapema haraka iwezekanavyo, ili uje ushuhudie mchezo huo wa siku ya Jumapili ambako Yanga atacheza na TP Mazembe.
Kumbe.
Huo mchezo tunataka tuweke rekodi. Hatujawahi kuifunga timu ya nje katika ukanda huu wa karibu hapa kwa magoli mengi mengi. Safari tunataka tukaweke rekodi, tukaipige kuanzia goli 7 na kuendelea. Na hicho kipigo ndo kitakuwa kipigo cha kuvunja rekodi ya ukanda huu katika hizi timu ambazo zina nchi ambazo zinakaribiana na Tanzania. Tunataka safari Yanga tukaweke rekodi hiyo ili heshima ibaki pale pale, na wale ambao wanapenda kutubeza ibaki pale pale. Tunataka tukamfunge Mazembe magoli mengi zaidi ya goli 7 na kuendelea. Yeye mwenyewe nadhani anajua kipigo hapa hakikwepeki, na kipigo hicho ambacho atapigwa safari TP Mazembe na ndo kipigo ambacho atapigwa Simba kwenye ligi safari msimu ambao tunaenda kukutana naye. Kwa hiyo matokeo ya hii ya ligi kuu, kipigo ambacho tunaenda kumshushia Mazembe ndo kipigo ambacho tutakwenda kumshushia pia Simba katika msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara, ambako Yanga hadi sasa hivi tunakaribia kukabidhiwa kombe letu, lakini mabingwa tayari.
Ligi kuu ya NBC hapa au?
Kwa hiyo tuseme hii lazima mwananchi ukae, ujiandae, uhakikishe tunakwenda Jumapili kwenye mchezo wa TP Mazembe kuhakikisha umekwenda uwanjani, usiangalie ukiwa nyumbani kwako. Kama una familia yako hakikisha mapema sana. Kwanza tiketi kata mapema. Hakikisha mapema sana unayo usafiri, unakwenda kule. Kama una usafiri kama akina Huruma wale wanapanda daladala. Unaona bwana? Kama una usafiri hakikisha unawahi mapema, wahi uwanjani ili upate tiketi yako. Ndio, kata tiketi yako, wahi siti yako, ukaa usubiri kuangalia mbungi linalopigwa pale uwanjani.
Mimi Daudi nikushukuru sana, nimefurahi. Siku nyingi hatujazungumza.
Asante, mimi nikutakieni siku njema, lakini yote kwa yote niseme tu kwamba mwenye hapa ndevu sijanyondo, nataka niende Tabata kule pale Mpenja Baba Shop nikatoe ndevu zangu safi. Kesho naelekea Songea, mkoa wa Ruvuma kule kwa wajanja kule kama kawaida. Ila ndevu nataka nikanyoe pale Tabata pale.
Pita pale bila wasiwasi kabisa.
Napita pale na lazima niende. Na muda si mrefu ataona kwenye page yangu ya Instagram pale Daud Yanga akiwa Insta live ndani ya Mpenja Baba Shop.
Mpenja Baba Shop.
Kwa sababu ni Baba Shop ya kijanja. Nimeiona sikio nilienda pale, alafu gharama nikakuta gharama yenyewe nafuu, nikasema huyu jamaa kweli anapenda Watanzania. Kwa hiyo ni vizuri sana, amefanya vizuri.
Sawa, umemsikia Daud Yanga anamaliza hivyo, anakuambia kwamba atapita pale Mpenja Baba Shop maeneo ya Tabata St Mary's kwenda kuhakikisha kwamba anaweka ndevu zake sawa hivi, ili popote atakapopita pale basi awe na muonekano wa kuvutia, na wewe usisite kupita hapo. Tumezungumza vitu vingi sana, kubwa zaidi ni ushiriki wa Simba na Yanga katika michuano hii ya CAF. Simba ligi ya mabingwa Afrika na atakwenda kupepetana katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Horoya kule nchini Guinea. Lakini kwa upande wa chama lake Yanga Sports Club watakwenda kupepetana katika kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Monastir kule nchini Tunisia. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu sisi Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Njoo Kariakoo 2020, wakali wa kuuza viatu lakini pia nguo za kiume. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.